Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tunafika katika viwanja, lengo na makusudio yetu ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kakaangu nikumbushe jina.
Wycliffe.
Wycliffe. Asante sana Wycliffe, kila siku naenda unasema unafanya research zako, lete research uliyofanya leo pia.
Muda hujaniruhusu, lakini nina maswali tu nataka ufafanue
Haina shida, we nilikuambia ufanye research zako mpaka siku unasilimu, usiwe na wasiwasi.
kulingana na maandiko yenu.
Kulingana na maandiko ya Qur'ani.
Muislamu wa kwanza alikuwa nani?
Muislamu wa kwanza ni Nabii Adam alayhi salam. Yeye ndio Mwenyezi Mungu amempa Uislamu. Sikiza Qur'ani 2:213.
Mbili.
2:213.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Tupe vitu.
Kisha wakaitirafiana,
Kisha baadaye ndio watu wakahitirafiana.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao.
Kumbe watu walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. 10:19 Qur'an. Sikiza habari. Suratu Yunus 10:19 Qur'an. 10:19 Qur'an.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam,
Wala watu hawakuwa huko nyuma wakati wa Nabii Adam. Hatuongei wakati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaongea wakati wa Adam alayhi salam. Sikiza habari.
Ila kundi moja,
Ila kundi moja walikuwa wakati wa Nabii Adam wakifanyaje?
Wote wanafuata dini ya haki.
Wote walikuwa wakifuata dini ya haki. Maanake Adam watoto wake, kundi yote hiyo, wote walikuwa wakifuata dini moja ya haki. Hii dini ya haki ni gani? 3:19 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bas. So hii dini ya haki waliokuwa wakifuata kule wakati wa Nabii Adam ni Uislamu. So watu wakati wa Nabii Adam walikuwa ni Waislamu.
Naomba nisomee 6:14.
6:14 Qur'an. Tupe vitu. 6:14 Qur'an.
6:14 Al-Karim.
Asante.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi.
Tupe vitu.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu, na nikaambiwa usiwe miongoni mwa wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu.
Sasa kulingana na mimi ni kama sasa zinakinziana na yale mmesoma.
Hapana.
Si huyu ni Nabii Muhammad alafu anasema nini?
Kabisa. Mtume Muhammad ana vizuri sana, wala haina tatizo.
Labda unifafanulie.
Anasema nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu, katika wenye kusilimu. Maana rudia vizuri pole pole tena, uende mpola mpola ndio.
Soma soma tena pole pole.
Sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi.
Tupe vitu.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa
Hakika mimi nimeamrishwa
niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
niwe wa kwanza katika wenye kusilimu. Maanake kunao wanaosilimu. Ameambiwa ayo wa kwanza kwa sababu yeye ndio kiongozi katika umma huu. Kwa mfano 001 tunamuita ni rais wa nchi ya Kenya, ndiye anakuwa 001. Hata hesabu ikianza kuhesabiwa wa Kenya anaanziwa na rais kwa sababu ndio wa kwanza. Saa hii tukiingia kama ni mambo ya mafirst lady, unapata bibi ya Rais Ruto ambao ndio yuko uongozini anaitwa First Lady Rachel. Nakumbuka kabla yake kulikuwa na First Lady mwingine. Sio kwamba yeye ndio mwanaume wa kwanza Kenya mzima, hapana. Ni kwa sababu yeye ni katika uongozi ule, ndio mtume anaambiwa aye wa kwanza katika wenye kusilimu, kwa sababu yeye ndiye anaongoza hii umma.
Sasa katika huu umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio wa kwanza katika hii generation, ndio tunaitwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla ya Muhammadi Waislamu walikuwako.
Hebu labda uende mstari moja chini tu.
Enda pole pole.
Asema mimi naogopa adhabu ya siku kubwa hiyo ikiwa nitamuasi Mola wangu.
Asante.
Hata atakayeepushwa nayo adhabu hiyo siku hiyo ya Kiyama, bila shaka amemrehemu Mwenyezi Mungu, na huko ndiko kufaulu kuliko dhahiri.
Okay. Labda unieleweshe hii muktadha, yani context ya hii maandiko ni ipi?
Context ni kwamba mtume
Labda nini kinafanyika ama inakujaje hii haya maandiko haya ndio mtume aamrishwe kuwa
Hii wa kwanza katika wenye kusilimu. Hii sio ile kusilimu tunasilimisha watu sema bismi, sio hiyo. Aslim ile iko hapa ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. So mtume awe wa kwanza kuzikubali hizo sheria za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. So awe wa kwanza ndio wale wanaomfuata waone mtume kakubali hii sheria, sio anawaamrisha hali ya kuwa yeye hakubali hizo sheria, kwa sababu yeye ndiye anapokewa ile sheria, ndio anapewa ile sheria na Mwenyezi Mungu alete kwa watu. Kwanza awe ni wa kwanza kuzikubali, awe ni kiigizo chema cha kuigwa,
Kiigizo chema cha kuigwa yeye, kioo cha jamii.
kioo cha jamii, aongoze.
Aongoze. Okay, sawa.
Kwa mfano, sikiza kwanza, 6 hiyo hiyo 6:161. Sasa tukusaidie vizuri. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Saidie.
Sema, kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza katika njia iliyonyooka,
Kwa hakika mimi, kwa hakika Mwenyezi Mungu amemuongoza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika njia iliyonyooka. Mtume anasema hakika mimi Mola wangu ameniongoza katika njia iliyonyooka. Tupe vitu.
Katika dini iliyo sawa kabisa,
Tena Mungu amemuongoza Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dini iliyo sawa kabisa,
ambayo ndiyo dini ya Ibrahimu,
ambayo hii dini ya Muhammad ndio dini ya Nabii Ibrahimu alayhi salam. Tupe vitu.
aliyekuwa mwongofu wala kabisa hakuwa miongoni mwa washirikina.
Unaona, so hii ni katika kumuongoza. Mwenyezi Mungu anamuongoza huyu mtume, anakuwa ndio kioo cha kuigwa na jamii. Na ndio unaona kila kitu kinachokuja katika Uislamu watu wanauliza iko ndani ya Qur'ani. Tukikosa ndani ya Qur'ani, watu wanauliza je, mtume alifanya? Ndio inaitwa sunna za mtume. Je, mtume kafanya hii jambo ambalo mnatuambia tufanye? Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafanya? Kwa sababu yeye ndio kioo kizuri cha kuigwa.
Nisomee 3:67.
3:67 Qur'ani. Akana Ibrahimu Yahudia.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tupe vitu.
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Asante. Tupe vitu.
Watu wanaomkaribia zaidi Ibrahimu ni wale waliomfuata yeye katika zama zake na mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na waliomwamini mtume huyu, na Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wa wenye kuamini.
Endelea kidogo,
Endelea kidogo, anataka.
Baadhi ya waliopewa kitabu wanapenda wakupotezeni, lakini hawapotezi ila nafsi zao, na hali wenyewe hawatambui. Enyi mliopewa kitabu, mbona mnazikataa aya za Mwenyezi Mungu hali mnajua kuwa ndio ya kuwa ndizo hizo? Enyi mliopewa kitabu, mbona mnachanganya haki na batili na mnaficha haki hali mnajua?
sijapata kile ninataka, labda sijaelewa maandishi.
Hamna shida. Mimi nikwambia
Ama wewe
hii iko sawa.
unaielewa inaongelea nini?
Hii inatuambia Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Makana Ibrahimu Yahudian wala Nasrania.
Okay, wa kwanza, swali langu ni wa kwanza ama ni inasema tu ni Muislamu
Hii imesema ni Muislamu.
hivyo tu, si mwanzilishi?
Alikuwa ni Muislamu katika zama zake. Hapana, mwanzilishi wa Uislamu ni Mungu.
Hebu tuone
Mwanzilishi wa Uislamu ni Mungu.
ile aya ya kwanza inasema.
Hii ya 67 inasema makana Ibrahimu Yahudian Hakuwa Ibrahimu ni Myahudi wala Nasrania wala hakuwa Mkristo, walakin kana hanifan muslima, lakini alikuwa mwongofu Muislamu, muslima, Muislamu.
Sawa. Labda kumalizia hiyo sijapata.
Mwanzilishi ya Uislamu yuko ambao ni Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye ameanzisha Uislamu.
Kwa wanadamu swali langu ni
Kwa wanadamu ni Adam alayhi salam ndiye alikuwa Muislamu wa kwanza katika resi ya wanadamu.
lakini ile yenye Muhammad although umeeleza kidogo ina
Akaja watoto wake, wakaja wengine. Ya Muhammad ile ni kunyenyekea katika sheria za Mwenyezi Mungu. Ile
soma 7:143.
7:143. Tupe vitu.
7:143. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Asante.
Na alipofika Musa katika miadi yetu na Mola wake akazungumza naye, Musa alisema, Mola wangu nioneshe nafsi yako ili nikuone.
Asante. Asante.
Akasema Mwenyezi Mungu, hutaniona, lakini tazama jabali iliyoko mbele yako, kama litakaa mahali pake bila kupasuka na kutawanyika, utaweza kuniona.
Ikibaki
Basi Mola wake alipojionyesha katika jabali, alipoonyesha baadhi ya ishara zake, alilifanya ni lenye kuvunjika vunjika, na Musa akaanguka hali ya kuzimia. Alipozinduka alisema, na itikadi kuwa wewe ndiyo mtukufu. Alimkiniki hilo nililotaka, natubu kwako, na mimi ni wa kwanza wanaoamini haya.
Inamaanisha nini? Mimi ni wa kwanza wanaoamini haya. Kwa huu muktadha sasa.
ana kabisa katika hii muktadha anakuwa ni wa kwanza katika wenye kuamini kabla hajawapelekea Banu Israeli waamini. Nabii anapoletewa ujumbe, kwanza yeye lazima aamini wa kwanza, ndio apelekee wale wafuasi wake. So nabii hawezi kuletewa ujumbe na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa yeye haamini, kisha anachukua anapelekea watu. Itakuwa namna gani? Kwanza yeye lazima aamini
Sasa hii kuamini hapa inarejelea ile ujumbe amepokea,
kabisa. Amepokea ujumbe katika
sio Uislamu, sio kuwa wa kwanza kuamini Uislamu.
katika kuamini Uislamu hiyo ni mambo ingine tofauti, kwa sababu hapa tunaelezwa ameona ile jabali namna limevunjika vunjika, na akatubu, akajua kile alichokuwa anaagiza kwa Mwenyezi Mungu ni kitu hakiwezekani, ndio anatubu akasema ni mimi ni wa kwanza katika kuamini haya.
Sawa.
Kwa sababu ameona ndio wa kwanza, ndio akaja kuwaelezea watu. Mwenyezi Mungu huwezi uenda ukapatana naye pale ukanini.
Kumalizia. Sawa. Kumalizia, labda nimeona hii Qurani yenu inanukuu wa Kristo. Jana kuna andiko mlisoma, sijui ilikuwa nini.
Yaani Qur'ani inawanukuu wa Kristo.
Pia sio kunukuu, azini inawataja, inataja sijui kama Kristo.
Qur'ani inawataja Wakristo, Wakristo wako
Hata hapa kuna andiko umesoma tu, msiwe kama hakuwa Mkristo, inasema hivi.
kabisa. Nabii Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, kwa sababu Wakristo walikuja wakadai kuwa huyu Nabii Ibrahimu alikuwa Mkristo.
Sasa swali langu ni
Naam,
Wakristo ni kama walikuweko awali kabla ya sasa, ama niseme okay, walikuweko kabla Ibrahimu,
Wakristo walikuwako? Hapana, Wakristo wamekuja nyuma. Wakristo wanatokana na watu walikuwa pale wa Nazareti na wanaitwa Nazarania, sijui hao wametokana pale.
Wasarania.
Hawa Wakristo ni watu, kundi la watu lilijiita Wakristo.
kabla wakati ule ule wakati wakina Abrahamu.
5:14 Qur'an. Hapana, hawakujiita wakati huo.
Na mbona inaongelea Abrahamu na itaje Wakristo?
Inaongelea kwa sababu ni kitabu cha mwisho.
Inaongelea kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa mwisho. Watu wanakuja wanamwambia wewe, hapana, Ibrahimu alikuwa ni Mkristo. Sasa Mungu amemteremshia ufunuo Mtume Muhammad akamwambia, makana Ibrahimu Yahudia wala Nasrania walakin kana hanifa muslima. Ibrahimu hakuwa Myahudi kama hawa wanavyodai, wala yeye hakuwa Mkristo, alikuwa ni Muislamu. So mtume analetewa ujumbe, anaelezwa hakika Ibrahimu alikuwa ni Muislamu kwa sababu ni miaka mingi. Lakini Wakristo wamekuja wakati wa mtume wako
Sasa kulingana na maelezo yako, wakati ya Abrahamu Wakristo hawapo, lakini wa mtume wapo.
hawapo, wakati wa mtume wako kabisa.
Na
Kwa sababu alijadiliana na wao.
Lakini sasa yeye anaandika historia.
alijadiliana nao. Anafunuliwa kuhusiana na ukweli wa Ibrahimu. Kwa sababu wao Wakristo kazi yao ni kudai tu. Walikuja wakadai wamemuua Yesu, wakaja wakadai wamefanya hivi. Sasa Mungu anakuja akimwambia haya si kweli. Na hao Wakristo walitoka wapi? 5:14 Qur'an. Wako mpaka mahali walitoka. Sikiza, walitoka wapi hao Wakristo?
5:14 mwalimu wangu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tusaidie usikie.
Na kwa wale waliosema
Na kwa wale waliosema
sisi ni Wakristo.
So ni kundi la watu lilijiita Wakristo, na ukienda kwa Biblia unasikia Wakristo ni wafuasi wa Yesu kulingana na vyenye wanasema. Wanasema hilo ni neno la kupanga waliotumia wapagani wa Antiokia. So wapagani wa Antiokia ndio waliwaita Wakristo. Sasa Mungu anasema na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, walifanyikaje?
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, tulichukua ahadi kwao.
Asante.
Lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Shida ya Wakristo ni kwamba wanaacha maneno ya Mwenyezi Mungu.
Sasa kumaanisha yako wapi hayo maneno? Kwa Biblia.
Yako ndani ya Qur'ani. Wameacha maneno ya Mwenyezi Mungu.
Huu ni wakati Qur'ani inaandikwa.
Kabisa tunaelezwa
Sasa kumaanisha hayo maneno yamekuwepo awali kabla haya maandiko yanafanya.
maneno yamekuwapo kabisa. Kulikuwa na vitabu kama Injili, kulikuwa na vitabu kama Zaburi. Wakristo wanaacha kufuata vitabu, wakatengeneza chao, wakakiita Biblia, wakaacha yale maneno ya Mungu, wakaweka vitu vyao,
Hizo vitabu unataja Injili na nyinyi mnaziamini?
Injili, Zaburi. Tunaamini Qur'ani 2:285. Si lazima tuamini kila kitu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu.
Ha?
Lazima tuamini kila kitu kile.
Okay, ziliteremshwa
Ngoja kwanza, umeuliza kama tunaziamini. Qur'ani 2:285.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sikiza vizuri.
Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake.
Kwanza sikiza, ndo ile ya mtume unaona ndio inaanza kabisa. Mtume anaamini yaliyoteremshwa kwake kwa sababu yeye lazima kwanza aamini, ndio wafuasi wakuje waamini. Tupe vitu.
Na Waislamu pia wameamini hayo.
Na Waislamu pia wameamini hayo. Tupe vitu.
Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake.
Asante. Tulia. Na vitabu vyake, sio kitabu chake Mungu, vitabu vyake. Sasa hivi vitabu vya Mungu ni vigani?
na uwezekano Biblia imo
Qur'ani hiyo hiyo mbili. Inawezekana Biblia imo, acha tukague. Qur'ani 2:221. Hizo vitabu ni gani?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tupe vitu.
Wale katika ahli kitab
Wale katika ahlul kitab,
tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma bila kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kutia lile, hao huiamini hii Qur'ani wakasilimu.
Taurati, Injili, Zaburi, Unasikia? So vitabu ambazo Mungu anazungumzia ni Taurati, Zaburi na Injili. Wale kama watavisoma hizo vitabu huwa wanaamini hii Qur'an, wanasilimu. Lakini ukiona mtu ambaye hataki kuwa Muislamu kusilimu, maanake hajasoma hizo vitabu.
na zipo kwa maduka zinapatikana.
Zipo kwa sasa. Saa hii hakuna. Saa hii ile imebaki ni Qur'ani.
Na sasa nyinyi mnasoma hamuzisomi pia,
Tusomi. Sisi tunasoma Qur'ani. Sisi ni watu tumepewa Qur'ani, ndio mwongozo wetu. Sasa hata wewe sasa ukisilimu unasoma.
lakini mumeamrishwa mziamini na mzisomi.
Lazima tusiamini. Sio lazima uamini kitu ndio ukisome. Tunaamini Musa, hatujai hata muona. Na tunamwamini Musa.
Lakini si for reference. Sasa unaweza sema tu unaamini Qurani na usiisome.
Ndio hiyo. Qur'ani tunaisoma, lakini hizo vitabu tunaambiwa zilikuwako, hatuzisomi kwa sababu 9 93, 693 hatuzisomi.
Na mbona zile msisome?
693 kama sijakosea. 93 au 91.
Tuanzie 91.
Anzia 91.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tupe vitu.
Na Mayahudi hawakumheshimu Mwenyezi Mungu kama inavyotakiwa kumheshimu.
Kwanza Mayahudi hawaheshimu Mwenyezi Mungu kama inavyotakiwa kumheshimu Mwenyezi Mungu. Walifanyaje?
Waliposema Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote juu ya binadamu yeyote.
Walikuja wakasema Mungu hajateremsha chochote juu ya binadamu yeyote. Kwa nini?
Walisema maneno haya wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowaambia kuwa Qur'ani ni kitabu alichoteremshia Mwenyezi Mungu.
Kwa nini? Tupe vitu.
Sema, ni nani aliyeteremsha kitabu alichokileta Musa
Ambao ni Taurati aliyokuja nayo Musa. Tupe vitu.
Chenye nuru na uongofu kwa watu?
Tena Taurati ilikuwa yenye nuru, tena ilikuwa ni uongozi kwa watu. Hii Taurati, sikiza habari.
Mlichokifanya juzu juzu,
Kumbe walikiharibu wakafanya juzuu juzuu. Ndio unapata leo kuna Mwanzo, kuna sijui Kutoka, ndio juzuu juzuu wamefanya. Tupe vitu.
Zenye vile mnavyotaka vidhihiri vikadhihirisha, mkadhihirisha.
Zile mlikuwa mnataka ziweko mkaweka,
na yaliyo mengi mkayaficha.
Kumbe waliharibu kitabu, wakalete yale wanayotaka, zile zingine wakaficha. Sasa walipoficha, Mwenyezi Mungu sasa ndio akatuwekea katika Qur'ani kila kitu.
Na mmefundishwa sasa katika hii Qur'ani msiyoyajua nyinyi wala baba zenu.
Sasa katika hii Qur'ani ndio tukafundishwa kila kitu tunayoyajua na tusiyoyajua yote tukafundishwa sasa katika kwa nini waliharibu? Kwa sababu ndio ilikuwa tabia yao. Kwa sababu hawa Mayahudi ndio waliteremsha hizi vitabu zilikuwa kwao.
Hapo ukisoma ile maandishi manini ile kuhusu Ibrahimu ulitaja hakuwa Myahudi.
Kabisa.
Myahudi ni race.
Ni race.
Ni race.
Ni race ambayo imetokana na mtoto na mjukuu wa Ibrahimu anaoitwa Yakobo. Yakobo ndiye amezaa watoto 12. Alafu huyu Yakobo ndiye alibadilishwa jina akaitwa Israeli. Sasa Ibrahimu hawezi kuwa Israeli kwa sababu Israeli ni mjukuu wake. Hiyo resi ya Israeli imetokana na mjukuu wa Nabii Ibrahimu alayhi salam. Sio Ibrahimu wala sio Isaka wala Ismaili, hao si Wayahudi. Kwa sababu Uyahudi umetokana na mjukuu ambaye anaitwa Yakobo, ndio akaitwa Israeli. Maana yake alikuwa anapenda kutembea usiku. Are you getting the point? So haiwezi ikarudi ati babu yao awe Muisraeli.
Damu yake ndio imewaleta hapo.
Damu yake ndio imeleta, lakini yeye hauwezi kumfanya Muisraeli kwa sababu hiyo resi ya Israeli imeanza na Yakobo. Yakobo wakati alibadilishwa jina akaitwa Israeli.
Hayo mnayaamini ya kubadilishwa jina?
Kabisa. Yakobo alikuwa anatembea usiku, tunaelezwa ndani ya vitabu vya Kiislamu, ndio akaitwa Israeli kwa sababu alikuwa anapenda kutembea usiku. Ndio hiyo resi ya Israeli ikaanzia pale. Na ndio wanaitwa enyi Mayahudi, enyi watoto wa Yakobo. Watoto wa Yakobo, sio watoto wa Ibrahimu, ni watoto wa Yakobo, kwa sababu huyu ni mjukuu wa Nabii Ibrahimu alayhi salam. Ndio Qur'ani kasema makana Ibrahimu Yahudia wala Nasrania, yeye sio Muyahudi, sio katika hao.
Naomba usome hizi na unifafanulie.
Haina shida. Nikwambia ukileta tu
256.
Qur'ani 2:256 anataka.
Usikonde, utafafanuliwa tu.
Yaani ukija hapa wewe nikwambia unapata vitu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Asante so dakta.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Hakuna kumlazimisha mtu kuingia katika dini. Tupe vitu.
Uongofu umekwisha pambanuka na upotofu. Basi anamkataa shetani na akamwamini Mwenyezi Mungu, bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu kisichokuwa na kuvunjika.
Asante. Ninajua unaenda Sura Tauba.
Soma na 9:5.
9:5 sinakwambia Sura Tauba. Tupe vitu 9:5.
Na ufafanue.
Na usiwe na wasiwasi, tutafafanua kila kitu. Hamna kitu tunaacha kimehanga.
Hatusazi kitu hapa.
Tena tunafanya kila kitu usikize. 9:5 Qur'an.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na ile miezi mitukufu itakapokwisha,
ile miezi mitukufu itakapokwisha,
yaani ile miezi minne waliopewa, basi waueni, piganeni na washirikina popote mwakutapo, na wakamateni mateka, kama wanavyokufanyieni, na wazungukeni, na wakalieni katika kila njia, lakini wakitubu na wakasimamisha swala na wakatoa zaka, basi iacheni njia yao, waacheni.
asante, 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 asante,
Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Nimeomba unifafanulie tofauti ni nini?
Tofauti ni kwamba hapa ni vita katika Waarabu wakati walikuwa wanapigana, wakati huo Waislamu walikuwa kuna zile miezi ilikuwa wameharamishwa kupigana na wamechukua ahadi wasipigane katika hii miezi. Ikiisha wanarudi katika vita na wale mshirikina. Sasa wanapigana nao na wanawazunguka na wanawaua vyenye wao wanauawa. Waislamu walikuwa wanauawa katika vita, nao walikuwa wakiwaua kwa sababu ile ni vita wanapigana zama hizo.
Sasa ni ya ile zama tu ama hadi sasa Piganeni.
Walikuwa wanapigana hiyo.
Sura hii inazungumza mambo ya vita.
Sura hii inazungumza mambo ya vita, ilikuwa ikiendelea na Waislamu walikuwa wamejizuia, hawakuwa wanapigana mpaka wakati iliteremka hii shura wakakubalishwa kupigana. Hata walikuwa wanauliza Mtume tufanyeje, wanapigwa Waislamu wananyamaza, mpaka wakati Mtume alipoteremshiwa akaambiwa sasa mmeruhusiwa kupigana na wanaokupiga.
Sasa hadi sasa mnaruhusiwa.
Hata sai mtu akichokoza Waislamu atakiona chapter makuni. Huwezi gonga mtu akakuacha. 24:36. Tulia, mimi nakuonyesha.
Uje umchukulie mtoto.
Yani uje uchukue mtoto Hata saa hii iko.
Kujua tu.
Unakung'utwa.
Iko. Yaani wewe ukuje uingie katika nyumba ya Muislamu, uchape Muislamu, uchape bibi yake, uchape mtoto wake, akuangalie tu utoke uende. No.
Bibi harusi.
Hakuna. Hiyo ikubaliki. Hiyo haikubaliki. Yaani uingie kwa boma. Ai.
Okay.
Ngoja sikiza tumeambiwaje.
Hapo ilikuwa pigane na nini?
Na washirikina. Sasa sikiza.
Washirikina si amekuja kuingia kwa nyumba.
Wamekuja washirikina wamekuja kuwataka Waislamu. Ndio wanaambiwa wapigeni na muwashike mateka wanavyokufanyieni. Maana yake pia wakikupiga wanakushika mateka. Ala, wewe hujui hata hawa wanapigana kwa mfano Iran wanashikwa mateka nao wanashika mateka. Vita ndio inakuwa. Na ndio unasikia wanasema waachilieni mateka yetu na sisi tutaachilia mateka yenu. Sikiza sasa.
Bismillahirrahmanirrahim. Wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa.
Sikiza, tunaruhusiwa kupigana maadamu tunapigwa.
Kwa sababu wamedhulumiwa.
Kwa sababu umedhulumiwa. Wewe mtu sasa unatembea hapa, mtu amekuja ameanza kukuweka ngumi za kahasho. Wewe utaenda ukishika kahasho ukilia, unakimbia.
Kama jambo moja.
Ati unamwekea side nyingine. Thubutu.
Kali kofi si
Yaani mtu ametoka tu huko anakuja anakuwekelea kofi alafu unamwambia kaka umesahau na hii upande mwingine ongeza kofi. Wewe tachangamkiwa. Mtu anaruhusiwa kupigana anayepigwa. Lakini masuala ya dini kwa mfano sisi tunaruhusiwa. Na hata nchi ya Kenya inaruhusiwa. Huwezi toka huko nchi nyingine ukashambulia Kenya. Tuna watu wanaitwa KDF. KDF hawakaangi pale kukula ugali peke yake, hapana. Ni kuprotect nchi. Nchi ya Kenya ikivamiwa, tuna kikosi kinaitwa KDF, wanachomoka wanapigana. Wewe na hata polisi tuna unit tofauti tofauti katika nchi ya Kenya. Ukileta mchezo tunatuma AP, ukileta wengine tunatuma wengine.
Wale hawarushi tear gas.
Ukileta wengine inaletwa kikosi maalum ambayo inakuwa hapa Ruiru. Kama una habari, inaitwa Recce Squad. Haikuji kucheka. Lakini haiwezi piga mtu ambaye hawapigani na sisi. Lazima ukuje kwanza utuchokose. Ukisikia Recce imeachiliwa,
Hii kupigana ni kupigana gani?
Ni
Unajua inasema washirikina. Washirikina
Washirikina ilikuwa hivi, labda nikupe historia kidogo. Ilikuwa kuna jeshi ya washirikina, wale watu ambao wanaamini hakuna Mungu hakuna nini, walikuwa na jeshi yao, wanakuja kuwashambulia Waislamu. Wametengeneza kikosi chao, wanakuja kuwapiga Waislamu, wanawatoa Waislamu katika miji yao.
Na wanaozungumza ni watu wa Maka kwa sababu
ni watu wa Maka, ilikuwa inafanyika pale.
Wamepanga jamaa nyingi sana kupanga pia na maadui wengine wa Mtume kuja kupigana na Waislamu
kabisa. Hata walipanga kumuua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hao hao washirikina. Sasa walipokuwa wanapanga, nao Waislamu wana jeshi lao linapangwa kupambana na hao washirikina, kwa sababu wao wanawaona Waislamu ni kikwazo kwao, hawataki Waislamu katika ile sehemu. Sasa hii ilikuwa inatokea katika mji wa Maka, washirikina wameshikana, wameamua kuwashambulia Waislamu. Waislamu nao wanatengeneza jeshi yao ina defend Waislamu.
Lakini ni maandiko yenye unasema Mnayatumia hadi sasa.
Hii ya sasa ambayo tunatumia ni kwamba ameruhusiwa mtu yoyote Muislamu kupigana anapopigwa, kwa sababu ameonewa. Katika nchi ya Kenya ukienda kotini kuna kitu inaitwa self defense. Wewe huwezi kuingia nyumbani kwangu ukachapa mtoto wangu na kuangalia na macho, ukachapa bibi yangu na kuangalia na macho, lazima nitakuwa na self defense.
Ukachukua shamba langu,
Lakini
Ukachukua shamba langu na kuangalia na macho.
Self defense iko inaenda in proportion. Siwezi kupiga ngumi na unanipiga bunduki.
Sasa wewe ulikuwa unatakaje yani?
Yani inatoshana na uzito pia
Akija na bunduki mwachilie ukimbie.
Ngoja. Wewe naona hujaelewa kabisa. Kwa mfano, waizi wameingia na bunduki na wewe kwako nyumbani huna bunduki, lakini uko na kisu. Na kisu, goja, uko na uwezo wa kutumia kisu kabla hajakoki ile bunduki, utaweza kumweka chini.
Sasa hiyo force
Unaruhusiwa na sheria ya Kenya kutumia.
naruhusiwa hapa
Na ukifanya hivyo alafu ukuje ukamatwe na polisi upelekwe kotini, utaachiliwa. Kwa nini? Alikuataki kwako nyumbani,
na ulikuwa unajidefend,
ulikuwa unajidefend, yeah.
lakini sasa ndo nakwambia
Lakini Muislamu kwenda kuchokoza hakuna. Na ndio unaona hata Iran haikwenda kuchokoza mtu, ilikuja tu ikapigwa, na ikasema acha na sisi tujibu.
Na wanapigana vile wanapigwa. Hawazidishi.
Hawazidishi. Yaani wewe ukitugonga tu na sisi lazima tukuguze, ndio usikie venye tunasikia.
Wakipigwa mara moja wanapigana mara.
Lakini hakuna siku hata moja nipatie katika historia ati Iran imetoka hapo ikaenda kupiga watu, hamna. Hamna. Na hakuna katika nchi ya Kiislamu ati mtu anatoka anaenda tu kupiga watu, hakuna. Lakini wewe usije ukachokoza watu wametulia.
Simba kalala.
lakini sijaridhika.
Wewe
Kuna dukuduku.
wewe usiwe uridhike, lakini ukitaka vizuri, hebu toka hapa nenda kachokoze police station uniambie kama utatoka tu hivi hivi.
Utakung'utwa.
Yaani wewe uende police station uanze kuweka makofi polisi kule.
Polisi hawatumii dini. Unajua hiyo ni sheria, ni sheria ya mwanadamu, na hii yenu ni ya Mungu.
Kwani si sawa sheria ya Mungu ndio inasema upigwe ulie wewe. Salim, karibu tu hapa. Mimi wananiita Salim, wewe?
Joseph.
Joseph, Muislamu Kristo?
Mkristo.
Mkristo, asante sana. Mbona uliamua ukawa Mkristo, usiamue ukawa Muislamu ama dini nyingine?
Ni kwenye nyumbani nilipata kwa kanisa yenye walikuwa wanaenda.
So we ni innocent inheritor. Yaani ulipata tu wazazi ukafuata.
Yeah.
Na hiyo miaka yote haujaisoma mahali kama Ukristo ni dini ama nini?
Hapana, mimi sifuatiangi sana.
Kumbe hata Ukristo wenyewe ufuati.
Sikuangi nini sana na Ukristo sana.
Oh, so we uko pale kwa sababu wazazi wako wako pale tu.
Yaani that was the first church yenye ilikuwa introduced. Christian, that's Catholic Church.
Ah, Katoliki. Wewe ulipata wazazi wako Katoliki na wewe ukafuata tu. We. Kweli. Na mpaka leo unaendanga Katoliki?
Naendaka lakini si kila wakati.
Si kila wakati. Siku hizi ukiingia pale zile sanamu wameondoondoa ama ziko bado?
Sina kuambia siendangi all the time so. Lakini lazima zikuwe ziko.
Zile time unaendanga ziko eh?
Ziko tu ziko.
21 tumsaidie. Siku ingine ukienda inafaa utoroke hapo mbio sana. Sababu Mungu anakataza hizo sanamu. Pole, mimi nimejua wewe ni innocent inheritor. Wewe umeenda pale juu ya wazazi wako walikuwa naenda, so haukusoma pale.
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
So Biblia inakataza watu wasifanye sanamu ya kuchonga.
Ya kuchonga.
Na pale Katoliki wamechonga sana.
Sanamu.
So wale wanapinga Biblia.
Biblia.
Na ukiona nyumba ambayo inafanyiwa ibada kuna sanamu, sikia inasemaje 10:14 wa Korinto wa kwanza.
Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
Kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, tunaambiwa ukiona mahali kuna sanamu na kunafanyiwa ibada unafaa ukimbie.
Kukimbia.
Sasa unasemaje ukimbie ukuje katika Uislamu? Yaani Uislamu ukiingia kwa msikiti huwezi pata sanamu ya mtu yote. Hata picha ya imamu huwezi pata. Ati imamu picha yake na mke wake huwezi pata.
Kwa sababu si kanisa tunaona vibao wanaweka huku nje, unaona bibi ya pasta na pasta mwenye kanisa.
Ni kweli ziko.
Signboard tunaziona huku nje wameziweka. Sasa msikitini huwezi ona picha ya hata ya shekhe na mke wake hakuna. Obstacle gani unaona inakuzuia kuwa Muislamu? Na Uislamu ndio dini yako, ndio dini ya watu wote. Na kuwa Muislamu sio mzigo, ni kuamini Mungu ni mmoja na unakubali Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu na unaamini manabii wote, unakuwa Muislamu. Obstacle iko wapi?
Au unaogopa nani?
Au unaogopa wazazi?
Tunaogopa ama hata mzazi. Mimi ni grown up sahi.
Sasa Ni wapi unakwama katika Uislamu ama nini hicho uelewi katika Uislamu?
Unakwama wapi?
Hakuna deni mimi napinganga kusema ati deni fulani ama gani.
Sisi hatujapinga, lakini pale ukienda utapata dhambi, kwa sababu pale unapinga vitabu, pamesemekana usiende mahali kuna sanamu, labda uambie watoe hizo sanamu zote. Na ukidhubutu kuambia watoe sanamu, wewe utafukuzwa asubuhi.
Ni kweli.
Sasa na bado wanaweka sanamu pale. Juzi nimeona hii sanamu zingine wanatoa hapa, wanaweka kichwa ya binadamu. Zilikuwa zimejaa katika mitandao ati Mtakatifu Agatha. Wewe hujaona?
Naonanga.
Wanasema ati ni Mtakatifu Agatha, wanachukua skaa yake, watu wanabusubusu na ni mtu aliyekufa kitambo. Alafu wanaweka katika hiyo sanamu ati wanasema sasa huyu ni Mtakatifu Agatha. Sasa watu wanakuja kuomba pale kwa ile sanamu, ambao ni makosa kuabudu masanamu. Inafaa umwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Tayari kuwa Muislamu au bado?
Lazima nifikirie kidogo.
Haya, we fikiria wala usiwe na wasiwasi, sawa eh? Asante. Haya, karibu brother. Sisi kazi yetu ni kukufikishia. Karibia tu hapa, usiwe na wasiwasi. Mimi wananiita Salim.
Naitwa James.
James, asante sana. Muislamu, Mkristo?
Mkristo.
Asante, weka vitu.
Ningependa kuuliza, mbona Waislamu wanaona Wakristo kama haramu, kama ni watu hawafai, ni watu wenye, yani ni watu ambao hawana mwelekeo, ili hali mimi najua ukiamini wewe huyo Mungu ni mmoja tu, ile Mungu wa mbinguni. Mbona sasa nyinyi ukiona Mkristo waona haramu, huoni mtu tu, wewe waona uharamu ndani yake?
Asante sana.
Like kuna wakati mwingine sisi tunafanya kazi kwa hao Wasomali hapa. Nishaambiwa ukisalimia Muislamu asalamu alaikum, anakuambia alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini Muislamu kama anakushuku akikusalimia anakuambia alaikum. Yani alaikum inamaanisha kwa tafsiri inamaanisha wewe ni, kuna neno wao wanatumia haramu.
Asante sana. Swali nzuri sana. Wewe unasema sisi tukiona Wakristo tunaona ni haramu. Yaani uharamu wa watu wako ndani yake ama nini? Hapana.
Wako sadini yani.
Hapana. Kwanza tukiona Wakristo tunaona ni watu wa aina gani? Qur'an 5:82. Sikiza, Qur'an ndio muongozo.
Bismillahirrahmanirrahim. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu.
Asante.
Ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Utawapata maadui wakubwa sana kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu. Mayahudi ni kwa sababu Mayahudi wanajua ukweli kabisa mahali ulipo. Kuna mambo mengi sana pale. Teremka.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Uislamu.
Utawaona wale wako karibu karibu na Uislamu
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Kumbe wale wako karibu na Uislamu ni wale wako karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Wakristo.
So Qur'ani inatuambia maadui zetu ni Mayahudi. Kwa nini? Mayahudi wanajua ukweli lakini wanapinga. Si ati hawajui. Mayahudi wanajua Uislamu ndio dini ya kweli. Na ukitaka kujua, enda Uingereza ama Amerika. Myahudi anaenda anakula katika hoteli ya Muislamu, lakini hawezi kukula katika hoteli ya mtu ambaye si Muislamu. Kwa sababu Myahudi anajua Muislamu anatumia sheria ya kuchinja ambayo iko mpaka ndani ya Taurati, anajua. Wao wakinunua chakula ya kula, nyama nini, wanaenda kwa duka ya Muislamu. Lakini tumeambiwa wale wako karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo, hatukuoni kama haramu. Sisi tukikuona tunakuona we ni innocent, uliyepotezwa ima na wazazi wako ama ima na viongozi wako. We una makosa, ni kupotezwa, ulipotezwa njia, ndio tunakuja kukurudisha katika njia. Malizia aya.
Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu, Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wachao Mungu.
Katika Wakristo kuna wanavyuoni, kuna watu wasomi na kuna wachao Mungu. Tupe vitu.
Na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari,
Yaani Mkristo hana kiburi.
Wakijua haki huifuata.
Wakristo wakijua haki huifuata. So kile kitu Wakristo hawajajua ni haki, bado hawajajua. Na ndio tunaambiwa ni mandugu zetu, tunawaita katika haki. Tunaambiwaje tufanyeje? 3:64 Qur'an. Wewe hatukuoni haramu, wewe tunakuona ndugu yetu uliyepotea, tunakurudisha katika Uislamu. Ndio tunakupenda, tunaacha kazi zetu, tunakuja hapa tukulinganie. Hatuhitaji chochote kutoka kwako, tunakwambia njoo ufaulu. Sikiza 3:64 Qur'an.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tupe vitu.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, yaani Mayahudi na Manaswara.
Yaani Wayahudi na Manaswara ndio hao Wakristo Manasara. Tunawaambiaje?
Njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu.
Sikiza, sisi tunawaita Wakristo katika neno ambalo liko sawa baina yetu sisi Waislamu na baina yenu. Neno gani hilo?
Ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu,
Tusiabudu yeyote isipokuwa Mungu. Ndio unaona tunawaambia wacheni kuabudu Yesu, tumwabuduni Mungu peke yake. Sisi kazi yetu tunawaita tuabudu Mungu pamoja, Mungu mmoja, si wawili.
Sasa
Malizia.
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote.
Wala tusimshirikishe Mungu na chochote. Kama ndugu yangu aliyekuwa hapa nimemwambia, wao wanachukua zile sanamu, wanasema hawaabudu sanamu, lakini wanaifanya mfano tu ya Mungu, alafu wanachukua kichwa ya mtu, fuvu la mtu, wanasema ati ni mtakatifu Agatha. Tunawaambia hii ni mtu aliyekufa, sio mtakatifu. Aliye mtakatifu ni Mungu. Kuna tofauti ya kukosolewa na kuchukiwa. Hatuwachukii, tunawakosoa. Hii njia mnaoenda si ya kweli, lakini hatuwachukii. Na mtu anayekukosoa ni mtu anayekupenda. Mtu ambaye anayekuchukia ni mtu anayeona unaenda kwa shimo na ananyamaza, anasema wewe ingia kwa shimo kabisa. Lakini mtu anayekuambia hii njia unayoenda ni mbaya, mpende kwa sababu ni rafiki yako. Hata ukisikia mtu anakuambia wachana na hiyo company, nimeona uko nayo, hao ni watu wanakunywa pombe na wanapenda labda raha ya wanawake ama nini, wachana nao. Huyo ni mtu anayekupenda kuliko mtu anaona unafanya ananyamaza. Malizia usikie.
Mchungaji amekutafuta nini?
Mchungaji naye asije akakutafuta wakati tunakupata vizuri hapa.
Wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu,
Au tukafanya wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu, ukamfanya Yesu Mungu ukamwacha Mungu. Tupe vitu.
au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Au ukafanya ni pamoja na Mungu, unasema ati kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, unasema wote wako pamoja. Ni makosa, ndio tunaambiwa tukwambie.
Wakikigeuka,
Mkikataa kabisa,
semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
tumefanyaje? Ndio hiyo, hatukuoni we haramu. We ni binadamu uliyeumbwa na Mwenyezi Mungu
Tena wa maana sana.
tena mtu wa maana sana. Na wewe saa hii ukisilimu unakuwa bora hata kuniliko, kwa sababu unasamehewa dhambi zote ulizokuwa umefanya.
niko na swali.
Weka
Sasa matabu ya Mungu, vitabu za Mungu ni Qur'ani tu ndio inastahili ama hata Biblia pia iko sawa?
kitabu ambayo inastahili ni Qur'ani, kwa sababu Biblia mpaka leo haijulikani ilipewa nani. Qur'ani inajulikana imepewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imeteremka miaka 23, ikakamilika miaka 23, imeteremka Maka na Madina, inajulikana. Lakini leo ukiuliza mtu yote Biblia nani aliyepewa, utasikia
Wapi na lini?
ilikuwa mwaka gani? Oh, ama we unajua nani alipewa Biblia?
Mimi najua kuwa kwa Biblia kuanza kuandikwa, najua iliandikwa kitambo na mwandishi ni waandishi kadhaa waliandika vitabu, lakini sheria za Mungu zilipewa Musa.
Achana Musa. Musa alipewa Taurati. Nauliza Biblia ambao wanasema inatokana na neno la Kiebrania, ambao wanasema linatokana na neno la Kigiriki, maana yake Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu.
Biblia mkusanyiko wa vitabu.
Huyu aliyepata hii neno ya Biblia, huyu akaita hii kitabu Biblia, huyu ni nani? Na alipewa hiyo ufunuo na Mungu ama alitoka wapi? Na alikuwa nchi gani?
Wataka jina ama wataka neno lililo ndani ya Biblia?
Mwenye kutupewa hii.
Mwenye kupewa hii neno Biblia akakusanya ikawa kitabu ipi kimoja ni nani? Qur'ani tunajua ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa na Mungu. Taurati, we tulia. Taurati tumejua ni Musa. Injili tunajua ni Yesu. Biblia ni nani aliyepewa na alipewa katika nchi gani na ilikuwa lugha gani hii?
Na lini?
Sijui.
Ah, hujui, si unaona sasa? Ndio unaona tunakuwa na shaka kitu ambacho ukijui huwezi kukifuata hivi. Ndio unaona hata katika Uislamu ukisilimu unasoma Qur'ani, tunajua imeteremka miaka 23, imeteremka miaka 13 na miaka 10, na imeteremka Maka na Madina na ikakamilika, akapewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akateremshiwa na malaika, malaika ambaye anajulikana jina lake anaitwa Malaika Jibril.
Au Namusi.
Alafu tunajua imeteremka katika mwezi mtukufu, katika siku ya Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wa Ramadhani,
Tena imeteremka katika usiku ambao unajulikana kama Lailatul Qadr, usiku uliobarikiwa, usiku una kheri nyingi.
usiku uliobarikiwa.
So tunaijua in and out Quran. Sasa wewe unaniambia tufuate kitabu ambacho hatuna historia yake hata kidogo, tujue kikao kilikaliwa wapi, kwa sababu Biblia leo tuna Biblia zaidi ya 5. Biblia ya kwanza ni hii, iko na vitabu 66. Tuna Biblia ya Roman Catholic iko na vitabu 73. Kuna Tobiti, kuna Makabayo wa kwanza, Makabayo wa pili.
Makabayo,
Sasa tuna ingine ya hao watu wanaitwa Orthodox ambao ni wa Ethiopia. Wana Biblia iko na vitabu 88. Katika Biblia ya Ethiopia kuna kitabu ambacho ni cha Nabii Enoch ambacho hiki hakuna na ya Katoliki haina.
Enoch,
Sasa tunashangaa aliyekusanya, je, alikusanya hii ya Katoliki, alikusanya hii ya 66 au alikusanya hii ya Ethiopia? Because leo ukitembea na ya Katoliki kuna mambo utajua, mwenye atatembea na hii hatajua, kwa sababu hii haiko, kuna vitabu haviko pale. Lakini leo Mwarabu akitembea na Qur'ani na mimi Mkikuyu nikitembea na Qur'ani, yale Mwarabu anajua ndio najua, kwa sababu Qur'ani ni ya chapter 114, hakuna ingine ya ziada dunia mzima. Hakuna Qur'ani imezidi sura 114, hakuna. Hakuna, ni moja. Ile inasomwa Amerika leo ndio nasoma hapa, ile iko na Mwarabu ndio iko hapa, China ndio hiyo hiyo Qur'an ni moja dunia mzima.
China hiyo
Inaanza Suratul Fatiha inamalizia tu Suratul Nas, hamna ingine. Lakini leo hapa hapa Kenya kuna mtu ako na Biblia ya Katoliki anajua mambo wewe hujui, kwa sababu amesoma kitabu cha Tobiti na amesoma Makabayo wa kwanza na Makabayo wa pili, na wewe hujui habari ambazo ziko ndani yake.
Baruku,
Amesoma Baruku, Baruku haiko kwa hii, lakini iko kule, wimbo wa Suleimani.
wimbo wa Suleimani
Tena ukiwachana na huyo wa Katoliki uende kwa hawa Orthodox. Orthodox kwanza anakuchekelea kwa sababu yeye amesoma kitabu ambao kinaitwa cha Henoko. Hiyo kitabu cha Henoko unaambiwa kimefunzana namna mpaka ya kufanya uchawi,
na Book of Giants,
na wewe huna.
Giants ambayo hujai kuziona wala kuzisikia.
Ndio nikakwambia piga research. Na hawa wa Orthodox hao hawaabudu kama Wakristo wengine, wao wanasujudu, lakini kusujudu kwao nao na ajabu ajabu, lakini wanasujudu wanapeleka uso chini, design nyingine. Hebu enda ufanye research Orthodox hawa ambao ni wa Ethiopia, namna wanavyofanya ibada yao si kama Wakristo wengine, wanarukuu na wanasujudu, kwa sababu ni vitabu walisoma wakaona iko.
Wanarukuu na kusujudu,
Wewe fanya research yako peke yako, uangalie Orthodox, si uko hata na simu wa Google vizuri, uangalie Orthodox hawa kutoka wanafanya ibada namna gani, na wanasema Yesu ni mweusi, wanasema huu mweupe ni fake.
sio mweupe mzuri,
Hawa wako hapa Ethiopia, wako mbali, hata hapa Kenya wako, wanachora Yesu ni nyeusi kabisa, na wanasema Yesu ni nyeusi, wanasema huu mweupe ni urongo iliyowekwa.
na amechorwa akiwa mweupe.
Okay.
Sasa karibu katika Qur'ani 17:9 Qur'ani.
Huyo akupakwa rangi huyo.
Hey. We! Alafu ule sio Yesu, lakini ule ni jamaa alikuwa anafanya pornography. Huyu ambaye ameact hizi movie ati anajiita Yesu. Enda ufanye research. Anaitwa sijui jina Brian Briton sijui nani. Ni mtu alikuwa na act nini hapa. Na kuna siku ametembea akasema, Wakristo ondoeni picha zangu katika manyumba yenu, mimi sio Yesu. Kwa sababu aliona sasa watu wamezidi, wanasema huyu ndio Yesu na wanamwabudu, wakati ni mzungu hapa.
Alikuwa amekuja Kitengela na Kiserian yuko.
Alikuwa amekuja hata Kitengela siku nyingine tukafurusha.
Yeah.
Akafukuzwa na Matiang'i.
Kumbe hata ulikuwa hapa Kenya. Alidipotiwa haraka haraka kwa sababu hakuja kutuletea mzaha. Tena walikuwa wanaandika Yesu anakuja Kitengela. Akadipotiwa wakati huo.
Kwa hiyo nasema ngapi mwalimu wangu?
Hakuna shida, acha huyu amalize alafu utakuja nafasi, utakuja hapa. Mbona nafasi iko?
17.
17:9 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Hakika hii Qur'ani,
hakika hii Qur'ani
inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa.
Yaani Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa. Kwa nini? Leo Mwarabu ametoka Saudi Arabia, Muislamu amekuja hapa Kenya, hawezi ati kuwa special kwa msikiti ati anawekewa kiti pale mbele. Amepata msikiti inajaa, anaswali huko nyuma. Hata awe ni mfalme kutoka huko Saudi, amekuja akapata msikiti imejaa, ataswali huko nyuma.
Na kapeti haiwekwi.
Na kapeti iwekwe eti kwa msikiti ati atembelee sasa hapo juu, hapana, vyenye msikiti iko ndio hivyo. Lakini wewe wacha mzungu aingie kanisani. Wewe unaambiwa aisee, wewe songa huko nyuma bana. Wacha ngozi nyeupe ikae kae hapa mbele bana. Manake atatoa toa kakitu. Yaani Uislamu inaweka watu wote katika level moja. Hamna ati huyu ni best kuliko huyu, hapana. Anayejua yule best ni Mungu peke yake. Una swali lingine? Weka swali. Hata amalize unakuja sasa.
Swali lingine, mbona Waislamu?
So wewe si haramu ujue hivyo kwanza. Wewe ni binadamu.
Wewe ni mtu wa thamani sana. Kiumbe wa thamani sana.
Na tumekatazwa kwanza kudharau watu. Katika Uislamu ni makosa. So ukiona Muislamu alikudharau ni maybe naye hakusoma dini. Ni makosa kudharau mtu yote katika dini. Tumeambiwa wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, huenda wakawa bora kuliko wao. Wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, huenda wakawa bora kuliko wao. Mtu anaweza kukudharau leo, kesho ukasilimu na ukawa bora kumuliko. Hatuangalii chanzo cha mtu, tunaangalia mwisho wa mtu. Mwisho wako unaweza kuwa bora.
Sasa nauliza, mbona dini ya Kiislamu hairuhusu kunyoa kwa ajabu ajabu kwa wanaume na wanawake wajifunike, lakini mbona Waislamu wa nyumbani sana sana barabara hawapendi kujifunika, na wakija huku ni Muislamu jina tu, si Muislamu Muislamu. Number one. Number two,
Ngoja enda pole pole. Umeuliza Mbona Waislamu wanaume hawaruhusiwi kunyoa ovyo ovyo, alafu
barabara gani?
hawaruhusiwi kunyoa style kwa kichwa. Kama ni nywele iwekwe tu, kama hapa unaweka rangi, kuna rangi fulani inaruhusika, lakini
sasa twende pole pole. Kunyoa tunaelezwa tupunguze nywele ikiwa inatoshana, sio kunyoa kiajabu ati umenyoa huku huku umeacha. Hapana.
Hapa.
Kama unanyoa, unanyoa yote inatoshana, Sio unanyoa vitu vingine vya kiajabu ajabu.
Si unanyoa kaburi kichwani.
Mwingine anaacha sehemu hii yote ati iko huku juu, huku kwingine hakuna. Hapana, ni ajabu ajabu. Nyoa nywele yako ikiwa imetoshana. Kama hauna hiyo nywele yako haijafanya hivyo, nyoa tu kipara yote.
Hivi hujaona Waislamu kama hao wenye wamenyoa hizi staili za kando hizi?
Iko kwa sababu katika Waislamu kunao wanaofanya makosa.
Ni binadamu wale.
Kuna hata Muislamu anakunywa pombe, kuna Muislamu anavuta bangi, kuna Muislamu anafanya hivi, kwa sababu ni binadamu wanakosea.
Wana mapungufu yao.
Sasa ana mapungufu yake. Sasa yeye anafaa arejee kwa Mungu na atubu, arudi katika njia ya kisawasawa. Ndio katika msikiti tuna kitu tunaita fadhakir, maana yake kuwakumbusha Waislamu, kwa sababu ni binadamu wanateleza. Anaambiwa usifanye hivi, fanya hivi, usifanye hivi, fanya hivi. Unampata vizuri eh? Tunakumbushana kwa sababu anajua, lakini anasahau, anakumbushwa. Sio kwamba ati ukiwa Muislamu ndio sasa umekuwa clean kabisa kila kitu ni wewe ni unakosea, Unagafirika.
Unagafirika.
Muislamu anazini. Sasa anaambiwa zinaa ni uchafu, wachana na zinaa, atoke awachane na hiyo na atubu akiwa hai.
Mbona Wakristo tukizini tunakuwa dhambi zaidi kuliko Waislamu?
Sasa unajua, sasa nyinyi katika njia ya tauba sijaiona. Sisi tumeambiwa tunatubu, yaani ukifanya hivyo unatubu, na sio ufanye makusudi. Unanipata vizuri? Kuna adhabu, adhabu zake ziko tofauti tofauti, unaona eh? So na ndio unaambiwa Muislamu akiwa Muislamu asome, ndio ajue makosa aina hii hatari yake ni gani, Hukumu yake ni hii na hii na hii, na tauba yake inatakana hivi na hivi.
Hukumu yake ni kadha na kadha.
Tauba hazifanani. Kwa mfano leo nimechukua shamba ya mtu, Mimi ni Muislamu, nimedhulumu mtu shamba, siwezi kusamehewa hiyo dhambi mpaka nimrudishie ile shamba yake. Siwezi, hakuna shortcut. Yaani wewe umenidhulumu mimi mali yangu, alafu unakimbia kwa Mungu akusamehe. Hauwezi kusamehewa. Kwanza njoo kwangu unirudishie mali yangu nikusamehe, alafu enda omba Mwenyezi Mungu msamaha.
Lakini sisi Biblia hii ambayo haujakubali inatuambia samehe mara 70, mara 7, 77.
Si ndio hiyo nikakwambia Biblia ni tofauti. Leo mimi naweza kuja nikaiba shamba yako, alafu nikakwambia unisamehe, ukanisamehe na mimi nikaendelea kulima shamba yako.
Ai, right.
Si wewe umesema tena unisamehe mara 70. Si umesema mara 70. Sasa mimi nachunguza nijue kwako ni wapi, nikuje niibe shamba yako alafu nikwambie ndugu yangu we nisamehe, mimi niendelee kulima shamba yako.
Au akuibia mke umpe
Ama nikuibie mke uniambie hata hii watoto chukua.
Ayo hapa.
Alafu si ndio hiyo hiyo mko katika stara ya Kiislamu ni venye nyinyi hamtaki kufuata.
Hapo ni wanadamu, siwezi kubali kama wanadamu.
Ni sheria ya Mungu. Ukidhulumu mtu ndio msamaha wako upite, inafaa umrudishie mali yake, kwa sababu aliyedhulumiwa dua yake haina pasia, inasikizwa na Mwenyezi Mungu.
Na ukiua mtu.
Hiyo ni swali umeuliza vizuri, utakuja hapa uilete nikuonyeshe.
Sawa, mimi nimemalizia.
Umemalizia. Ungependa kuwa Muislamu?
Acha nitafakari.
Utatafakari eh? Nafasi karibu sana. Nafasi iko. Haya, karibu brother. Kuna mwingine ameingia.
Niko naenda mahali,
Na shida. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Brighton.
Brighton.
Brighton, big boy.
Muislamu, Mkristo, big boy eh?
Big boy.
Asante. Ni kweli wewe ni big.
Mimi sina dini.
Oh, wewe uko katikati. Asante.
Sana uliza, tuko na dini ngapi?
No. Dini tuko na moja peke yake.
Ya Kiislamu.
3:19 Qur'an.
moja tu.
Ni mmoja peke yake ndio inapatikana. Na watu wote wanajua dunia nzima dini ni moja inayopatikana na ushahidi. Sikiza.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tupe vitu.
Bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Hakuna ingine, ni moja.
Na kuna mbinguni?
Mbinguni si iko ndio hii.
Haya. Hizi ni clouds.
Lakini sisi tuna iko mbinguni iko, sisi hatuendi mbinguni. Sisi tunaenda mahali inaitwa paradise.
Paradise.
Ambayo iko juu ya juu ya mbingu.
Okay.
Yeah.
Nilikuwa nataka kujua hivyo. Na sisi tunavuta bangi tunaenda mbinguni hiyo.
Kwenda utaenda lakini kwa masharti. Kuvuta bangi haikukatazi kuenda peponi, lakini kwa masharti. Kwanza uwe Muislamu, alafu uachane na ile bangi, kwa sababu bangi inakudhuru mwili wako. Haina faida inakuletea katika mwili wako. Bangi ni mmea, ukitumika vizuri inakuwa ni dawa.
Ndio natumia sasa hivi.
Wewe unatumia kukupatia mahaili, wewe utumii katika nini ya dawa? Hapana. Hapana. Hii mimea yote unaona ni watu wanatumia vibaya. Ina kazi yake katika bangi.
Kila kitu ni halali, lakini matumizi yake tu ndio na
Ndio haramu inaingia katika bangi. Madaktari wanasema kuna vitu vinatolewa katika bangi vinaweza tibu mpaka kansa. Napata, so inakuwa ni dawa, lakini wewe sio uchukue bangi uanze kuvuta tu. Ukivuta inakuletea maradhi makubwa.
Kama saa hii sijavuta nasikia vibaya. Sasa nikivuta nasikia poa ma.
Sasa wewe umekuwa addict.
sasa ndio hayo sasa.
Sasa tunaona ni maradhi sasa imemuingia. Sasa wewe unafaa uachane nayo. Wewe ni kijana mdogo, hii kitu itakuharibia maisha. Kwa sababu msichana gani atakubali kuishi na mtu kwa boma anayevuta bangi ambaye mahairi kila wakati?
Yuko mahali kila
Si utakuwa mahairi hata unashika mtoto unaona ni kama panya unarusha huko nje.
Tunavuta na bibi yangu. Mimi niko na bibi.
Ati unavuta na bibi yako. Ay, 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 ay. Hiyo yenu nayo ni ndoa ingine kali. Yaani bibi yako mahairi na wewe uko nani atapikia mwingine chakula?
Tunapika tukiwa aira si wote.
We, si mtachoma hata mtoto.
Sasa niulize.
Wacheni hiyo kitu. Hiyo kitu itawaharibu. Kwanza hiyo moshi huwa inaharibu mapafu, unaona?
Mambo ya bangi tuache kwanza. Bangi tuache kwanza.
Mapafu inani, wachaneni nayo. Mkiwa na bibi yako mwachane na muwe Waislamu.
msije mkapika ugali kubwa na ugali.
Sasa nauliza hiyo
Hata itakuja siku nyingine baadaye mpige ugali ya unga, mnapika ugali ya unga ngano. Yaani mnaona ni iko same.
tunaanza kupika hivyo? After how long?
Ukivuta hiyo kitu sasa ile kitu ukivuta unaweza ona ndio hivyo. Kwani sionangi mtu akivuta bangi anaweza kula gorogoro tatu?
Mimi nimevuta bangi miaka mingi ndugu yangu.
Na inaona inakupeleka vizuri kabisa.
Miaka 7 sana. Iko sawa. Sina regrets.
Na mkeo anakuambiaje? Iko sawa.
Na
Iko sawa kabisa yani.
wacha na bangi hizi ni vitu ambazo zitakuja kukuharibia maisha baadaye. Saa hii unaweza ona ni sawa, lakini baadaye itakuharibia maisha. Hata dawa za kulevya ukianza tu hauwezi ona madhara yake, lakini baada bangi ni katika mihadarati.
Situmii dawa kulevya mimi.
Inaingia katika mihadarati, na ndio katika nchi ya Kenya bangi imewekwa kategori moja na mihadarati. Kwa sababu wale wasomi walikagua na wakaweka katika kategori ya mihadarati. Bangi, sigara, hizo zote ziko katika mihadarati.
Sigara nao ni mihadarati. Sigara ni mihadarati.
Hata hiyo ni mihadarati. Wacha kutetea kitu.
Bangi ni hub.
Iko katika hiyo mihadarati, sio hub. Nimekuambia umetumia tofauti.
Hata sigara ni hapa.
Hata chakula ukula mingi sana.
Simetoka kwa tumbako ni majani.
Sasa nauliza hiyo mbinguni tutaenda tukikufa ama tutaenda lini? Utafika mwisho wa dunia sasa tuende mbinguni ama?
Kutakuwa na kitu inaitwa kiyama. Watu wote watakufa, itapigwa baragumu, kisha watafufuliwa, kisha wataingizwa peponi na wengine wataingizwa motoni. Kutakuwa na hukumu.
Hiyo ni jaba.
Ni jaba kwa sababu wewe saa hii hujavuta ndio unaona kama jaba. Unaona, kwa sababu umekuwa umeadhirika na hiyo kitu. Unanipata vizuri eh? Wewe unaona hakuna kukufa.
Kukufa iko, lakini hiyo kukufa sasa ukikufa ndio hivyo.
Na ulitoka wapi kabla hujakuja hapa duniani?
Mimi nilizaliwa.
Kabla hujazaliwa au kwako?
Si kwako. Lakini najua mimi I believe in different things. Unlike you. I believe there is God.
Sasa utaaminije kuna Mungu?
I believe there is a natural being who is there. But again I believe in existing after death in another way. Yani utakuja kupatikana kwa familia, kwa lineage yako.
Also wewe ukikufa alafu unafanyiwa incarnation, unakuja Unakuja ukiwa labda unakuja tu ukiwa binadamu.
Bas, exactly. Usikue chura si nini, Unakuja tu kwa binadamu, lakini sasa matendo yako yenye ulikuwa unafanya ukiwa first time Okay, kama ulikuwa mtu mzuri, unatenda wema nini, utapatikana kwa hiyo life ingine ukiwa mtu lakini mwenye sako na fortunes labda.
sio ile utafanya ingine. Asante. Kama ingekuwa ni incarnation inafanyika Kenya, juzi tu tulikuwa 30 million. Mbona sasa tumeongezeka na ni ile incarnation, maanake haifai kuwa inaongezeka idadi. Kwa sababu si ni watu tu wanarudi wale walikuwako. Sasa mbona tumekuwa sasa tuko 60 million?
Ni juu tuseme mimi, tuseme my ancestors, let's say they were doing good things and they were good people back then. Na sasa imefika this time, sasa wame reincarnate in form of me.
Kwani wanakuja mmoja anakuja akiwa wawili ama akiwa mmoja?
Hata watatu juu kulingana na vile.
Na ni kweli unavuta hiyo kitu. Hiyo kitu. Yeye ametuambia anavuta ile kitu. Ametuambia kuna kitu anavutanga na leo ametuambia hakuwa amevuta. Ndio sababu.
Ndugu yangu, nikuulize, hujaijipata wewe kama saa hii hapo uko Jacaranda. Kitu ka happen ukiwa hapa Jacaranda, ukaona yenyewe ukweli kitu imehappen, kitu kama yenye ishainihappenia tena. Kabisa exactly. Na hata maybe hata it's your first time being in Jacaranda. Haijai happen hivyo.
Sijaona hiyo. Labda wakati umevuta ndio unaonanga ama wakati hujavuta.
Alafu nikiwa
Unajua yeye ametuambia anavutanga. Unajua mimi naenda na yeye. Sasa ndio unaona anaona hizo vitu vya kiajabu ajabu. Sasa enda ukuje kesho.
Acha niongee kwanza na mvutaji bangi.
Lakini uje na usio unavuta. Hii kiwanja utapatana na watu aina yote. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Boniface Kitale, Trans Nzoia County.
Trans Nzoia County. Asante. Juzi nilikuwa Kitale, nikaenda vijiji huko mpaka kule kwa milima milima kule. Na watu huko mashallah wanasilimu Kachibora. Unajua Kachibora wewe?
Nakujua.
Huko sasa nimefanya mkutano mkubwa sana Kachibora. Wakasilimu zaidi ya watu 7.
Sasa mimi nina swali moja tu.
Lete hiyo swali. Wewe ni Mkristo wewe, lakini wewe uvuti kama kaka yetu. Unajua nimeuliza tu kwa sababu naye alituambia anavuta na mke wake, na hiyo kitu ndio inampatia jaba jaba nyingi.
Mimi nina swali.
Lete hiyo swali.
Nyinyi mnaabudu Mungu mgani kwanza?
17:110 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Tunaambiwa tumuombe Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Sisi huwa tunamwabudu Mwenyezi Mungu mwenye enzi zote, ndio anaitwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo.
Ni nani huyo?
Ni Allah.
Allah ni nani?
Allah ndio Mwenyezi Mungu. Mola.
Haya, na Muhammad hali?
Muhammad 48:29. Sasa tuabudu Muhammad. We, ukiabudu Muhammad motoni. Ukiabudu Yesu motoni, ukiabudu Musa motoni. Hawa ni mitume wa Mungu. Sikiza.
Unaabudu Muhammad.
Hapana. Hakuna Muislamu anayeabudu Muhammad. 48:29 Qur'an.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad sio Mungu, ni mtume, is just a messenger. Ametumwa kuleta ujumbe. Muhammad si Mungu. Hapana. Ukiona mtu anaabudu Muhammad ujue ni mtu wa motoni, kwa sababu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Muhammad ametueleza tumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, sio tumwabudu yeye.
Nina swali lingine la kiajabu hapa.
Lete hiyo ya kiajabu, haina shida.
Muhammad amekufa mwaka gani?
Muhammad amekufa mwaka wa 632.
Mwaka wa 630 mbili.
Je, wanadamu wamemuona?
Kabisa.
Sana.
Si alikuwa na maswahaba wake.
Zaidi ya 120,000.
Wale wanaoitwa maswahaba ni wale watu waliomuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amezikwa katika Madina.
Nani alimpa Biblia mkononi?
Nani alimpa?
Nani aliyempa Biblia mkononi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupewa Biblia.
Alipewa nini?
Alipewa hii Qur'ani 2 97. Muhammad hakupewa Biblia, alipewa hii. Tupe vitu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tupe vitu.
Sema, anayemfanyia ushindi Jibril,
Sema. Anayemfanyia ushindi malaika Jibril,
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asiwapelekea Mayahudi, ni bure, hana kosa Jibril.
Tupe vitu.
Hakika yeye ameteremsha Qur'ani moyoni mwako
Hakika Jibril ameteremsha Qur'ani moyoni mwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Aliyeleta Qur'ani ni malaika. Huyu malaika ndio amiri wa malaika wote, anaitwa malaika Jibril. Ndio ameleta Qur'ani akamkabidhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume naye akawafundisha maswahaba wake mpaka ikatufikishia sisi tukafikiwa.
Je, Muhammad ni mwanadamu?
Muhammad ni mwanadamu 18:110 Qur'ani. Unajua ukiuliza maswali kama hayo tunakujibu exactly vyenye Qur'ani inasema. Anauliza, je, Muhammad ni binadamu? 18:110 Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Muonyeshe vizuri.
Waambie, bila shaka mimi ni binadamu kama nyinyi, isipokuwa nimeletewa wahi tu, ndio tofauti yangu.
Waambie asanti. Muhammad ni binadamu kabisa kama sisi. Tofauti yake tu na sisi ni kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, analetewa revelation, lakini yeye ni binadamu. Tofauti yake ni kuwa yeye ana cheo, ni mtume, analetewa ufunuo. Ni binadamu. Qur'ani imekujibu.
Na Biblia ya hapa duniani nani alimpa, nani alileta Biblia ya duniani hapa?
Ni malaika Jibril ndio amemletea Qur'ani.
Nasema hapa duniani, wachana na hiyo Biblia yetu.
Biblia ndio haijulikani.
Biblia haijulikani mpaka leo, haijulikani.
Na nyinyi malaika alitoa wapi ujasiri wa kuwapa Biblia?
Malaika ameleta Qur'ani kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. So malaika ametoa ujasiri kwa Mungu, Mungu ndiye amempatia akamwambia pelekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani 26 191. Tulia nakupa vitu.
Mbona wengine hawajapewa yeye akapewa?
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa sababu yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwani hao wengine si watumwa wenye waliunda Biblia ya hapa?
Wale waliunda Biblia si mitume. Takuonyesha waliounda Biblia ni kina nani, si mitume. Sikiza.
Bila shaka hii Qur'ani ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote.
Bila shaka hii Qur'ani ni uteremsho wa Mwenyezi Mungu aliyeumba kila kitu, ndio mwenye kuteremsha Qur'ani, akampatia malaika Jibril, ndio Jibril alete kwa nani? Teremka.
Ameteremsha haya muhuisha sheria mwaminifu Jibril
Ameteremsha sasa muhuisha sheria mwaminifu malaika Jibril. Tupe vitu tena, ameteremsha juu ya moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
juu ya moyo wako
Sikiza habari,
ili uwe miongoni mwa waonyaji.
ili uwe miongoni mwa waonyaji. Sasa walioleta Biblia, waliounda Biblia, haiwezekani wakapewa na Mungu, kwa sababu lete implimanto hapo baba, tumfunze kijana mzuri huyu, lakini lazima tumfunze. Waliounda Biblia wanasema namna walivyoiunda. Vizuri sana, wasikie waliounda Biblia.
Lakini mimi naona kama mnamwabudu Muhammad.
Muhammad si Mungu wala mwana si mwana wa Mungu.
Na ninakueleza mtu yoyote akiabudu Muhammad motoni.
Motoni.
Sisi tunamwabudu Allah Mwenyezi Mungu aliyeumba Muhammad na akaumba kila kitu. Sasa waliounda Biblia wanasemaje? Luka 1:1, nipigie dibaji yake asikie na umuonyeshe waliounda vyenye wanatueleza. Wewe hawakupewa na Mungu.
Hao hawakupewa malaika?
Hawakupewa na malaika. Sikiza alitoa wapi? Muonyeshe. Angalia na macho yako.
Kadiri ya mapokeo ya zamani sana, Injili ya tatu imeandikwa na Luka.
Injili ya tatu imeandikwa na Luka. Maana yake hakupewa na Mungu ama malaika. Sikiza alitoa wapi?
Alizaliwa Antiokia.
Tena huyu Luka mwenye kuandika Injili ya tatu amezaliwa Antiokia.
Akawa daktari.
Tena alikuwa ni daktari wa kienyeji.
Alikuwa mpagani.
Alikuwa mpagani.
Si Myahudi.
Kumbe mwandishi wa hii Biblia Luka ni mpagani. Sasa mpagani na malaika ni wapi na wapi? Tena anasema alitoa wapi hiyo information? Moja moja Luka sasa.
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu.
Tupe vitu.
Kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vyema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia tafutia usahihi wa mambo yote hayo tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu Theofilo mtukufu.
Anasema alifanya his own research. Hajasema amepewa na malaika wala hajasema amefunuliwa na Roho Mtakatifu. Amesema yeye amefanya his own research. Akaenda akatafuta tafuta ushahidi akaandika yeye. Na amesema.
Na hii yenu imekuja mwaka gani?
Hii yetu imeanza 610, kuanzia 610 huko.
Mwaka gani ililetwa?
Si ndio hiyo?
Mwaka wa
610 AD ndio imeanza kuteremka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad alikuwa mwaka gani?
Si alikuwa mwaka huo? Alikuwa
yani malaika alitoka tu juu mbinguni akamshushia hivi
kabisa. Malaika anakuja sio kwa mkono, alilete kwa kifua.
Kifuani mwake.
Yani ni ufunuo, ni revelation inaletwa katika moyo wake, kisha yeye naye anawaeleza wale maswahaba wake.
Ililetwa yeye akaandika, si ndio?
Kabisa. Yeye hakujaandika. Mtume hajaandika Qur'an. Qur'an ilikuwa imeandikwa kabla haijaletwa na malaika ndio walikuwa wameandika.
Ndio ikapatikana namna gani?
Ndio hii akawaambia wafuasi wake, akawapatia, kisha akawaamrisha waandike, wayaweke katika makaratasi. Hawaandiki akili zao, wanaandika kile Mungu amewapatia ufunuo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaandika ule ufunuo.
Acha niende nitafute hiyo kitu niisake vizuri.
Asante. Ukitafuta njoo kesho.
Na swali lingine la mwisho.
Lete hiyo swali ya mwisho.
Masista nimewaona hawatoi vitambaa kwa kichwa, mbona?
Yaani masista unawaona hawatoi vitambaa kwa vichwa.
Vitambaa vichwani.
Mbona wanatembea?
Swali hilo ndilo nauliza.
Ni kwa sababu wao wanajua mwanamke anafaa kujistiri. Ni venye tu hawajakubali Uislamu.
Mbona wakautoa uzazi wao? Hawazai.
Wamekosea kukataa. Na hapa nasikia kuna maneno, kama kuna mtu ana swali ya kuja hapa tuwe na mkutano moja, ndio hiyo maswali yote yamalizikie hapa.
Hawazai.
Masista walipatiwa elimu mbovu ya kanisa. Ni makosa kukataza wasichana kuenda kuolewa.
Wazai.
Ni makosa kuzuia. Tena inasemaje? 4:1 kitabu cha Timotheo wa kwanza kama sijakosea. Ni makosa kuzuia wasichana waende wakaolewe. Yaani msichana mzuri tena vijana wanaita mali safi. Alafu tena unamwambia ati asiwahi olewa. Yeye anakula tu anakaa mpaka azeeke. Wakati anafaa azae alete kizazi. Hata wale father ni makosa wanafanya kuto kuoa.
Hata brothers.
Hata brothers wanafanya makosa kuto kuoa. Mwanaume anafaa oe na wote wako kwa makosa, kwa sababu mwanaume anafaa aoe na mwanamke anafaa aolewe. We mwanaume saa hii kuna mahali inafikanga mwili wako inachemka. Hiyo kuchemka kwa mwili wako yani tunaita shahawa, utapeleka wapi?
Na ni maumbile
Na ni maumbile ya kibinadamu. Yaani mwanaume anahitaji mwanamke na mwanamke anahitaji mwanaume, upende usipende, tunahitajiana. Sasa wewe unataka ati ukae tu ni mwanaume hivi, yani na unakula chakula, hiyo kitu unapelekanga wapi shahawa ikija?
Acha asome.
Sikiza, ni makosa.
Basi Roho nena waziwazi.
Roho ananena wasiwasi
ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
watu wengi watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo.
Asante.
Na mafundisho ya mashetani,
Na mafundisho ya mashetani
kwa unafiki wa watu wasema uongo, wakichomwa mioto dhamiri zao wenyewe.
Asante.
Wakiwazuia watu wasioe.
Mafundisho ya mashetani ndio yanazuia watu wasioe. Sasa wewe ukiona kanisa inazuia watu wasioe, ujue ni kanisa inafundisha mafundisho ya kishetani. Wacheni wasichana waolewe. Msichana Na vijana waoe.
vijana waoe.
Hatutaki watu wafanye punyeto, yani wanafanya ile kitu ya mkono, ama wengine wanafanya balabala. Masturbation kwa kizungu wanaita, lakini Kiswahili wanasema punyeto, si unajua? Sasa badala ya hiyo, oa wasichana wamejaa tena, wasichana wazuri wazuri. Wewe ukitaka mrefu wako, wafupi wako, wanene wako, wakonde wako, yani wa aina yote.
Ni wewe tu.
Ni wewe tu uchague tu. Uchaguzi ni wako.
Mimi ni hayo tu.
Asante, karibu sana. Mwenyezi Mungu ako wazuri tena wanajistiri, alafu watu wanakataa wasiolewe. Wanafaa kuolewa. Ama wewe unaona wakae hivyo hivyo tu?
Owe owe.
Mimi naambiwa dakika ni mbili. Naitwa Salim, wewe unaitwa nani?
Naitwa Julius Moshi.
Lete swali. Na alafu kabla hujaongea dakika hizo mbili, nawaambianga hizi mikutano nzuri. Unaona kama huyo kijana anakuja anatuambia anavuta bangi na nini. Huyo kijana tukimpata siku nyingine tunaweza tukamsaidia akaacha hiyo. Lakini hawa vijana wanaogopa hawa wachungaji na watu wengine kuwaeleza ukweli. Vijana huwa wanapitia mambo mazito. Labda hata hivyo anafanya sio kupenda kwake, anahitaji apewe mawaidha. Lete swali.
Oh, yangu ni swali. Nauliza hivi.
Naam.
Nimeipatana na msichana alikuwa Muislamu hivi.
Yaani ulipatana na msichana Muislamu?
Lakini alikuwa Msomalia.
Alikuwa Msomali. Na
wewe inaonekana ladha yako ni tofauti.
Nikamtoa Tiru.
Yaani ulimtoa mpaka Tirimu.
Akaniambia nipeleke kwa msikiti ni swali.
Oh.
Sasa hakuwa anajua msikiti mahali iko. Tukafika mahali pale akaniacha nje. Kafikiri huyu mwanamke labda ako na mwanaume uko ndani. Akaingia, mimi nikamfuata nikapata na swali. Na sisi Wakristo tunajua unafaa kama ni mtu unajua ni mlevi, mwizi, hivi hivi unafaa uingie naye kwa hekalu ya Mungu aombewe. Kwa nini Waislamu wamuonangi hiyo ni dhambi? Sikumuuliza, lakini nikasikia hiyo kitu iko nifurahisha.
Unajua sasa hangeingia na wewe kwa msikiti kwa sababu kwanza wewe si Muislamu na hujui namna ya kusali pale. Kwa sababu msikiti wanaingia Waislamu kwenda kusali. Wakristo wanaruhusiwa kuingia, lakini wanaingia wakati tunawaonyesha msikiti iko namna hivi, iko namna hivi, wakati wanafunzwa. Pili, kuna upande ya wanawake katika msikiti na kuna upande ya wanaume. Unaona? So wewe ni kwa sababu si Muislamu. Ungekuwa Muislamu, mungefika pale kwa msikiti akwambie nenda uswali kwa wanaume, mimi wacha niswali kwa wanawake, nikimaliza nikuje tuende. Ingekuwa very easy. Sasa wewe uliona kifaa sio dhambi, ndio nakwambia.
Wewe ni kifaa uliona.
Wewe akukuacha hapo nje hana makosa.
Sisi Wakristo tunajua hivi. Ukitoka na mtu hapo ujue ni mlevi, mwizi ama mtu afai ama mtu Anafaa umfurutu muimbie tuingia kwa hekalu ya Mungu uombewe.
unaenda kumuombea. Asante. Katika Uislamu hakuna hiyo kuombewa. Katika Uislamu kwanza lazima wewe mwenyewe ujikubali, alafu ubadilike wewe mwenyewe, utamke shahada. Ukitamka shahada, hata labda alikuombea huko ndani, wewe hukujua, alikuombea Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu, labda hata yeye anakupenda.
Lazima kuombea.
Asante, karibu sana. Wacheni tupatane kesho kwa ajili ya muda. Tunasema hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesho njooni, mtu na swali yake aje, na usiwe na chuki, njoo na roho safi, utaelewa tu kesho inshallah. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.